Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona
Baini wa baina abdi, kati yangu na mja wangu, nisfaini, nimeigawa nusu mbili. Nisfuhu li abdi wa nisfuhu li, nusu moja inamhusu mja wangu na nusu ya pili inanihusu mimi. Mja akianza kusema alhamdulillahi rabbil alamina, basi Mwenyezi Mungu huwa anajibu jawabu rasmi, kafurahishwa na maneno yale, anasema hamidani abdi, amenisifu mja wangu kwa kunishukuru kwa sifa ambazo mimi ni mwenyewe. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja arrahmani rrahim, Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehma mwenye kurehemu, Mwenyezi Mungu hujibu athna alayya abdi, amesifu juu yangu mja wangu kwa sifa ambazo mimi ndiye mwenyewe peke yangu nostahiki kusifiwa kwa sifa za Rahmani Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja maliki yaumiddini, wewe ni mfalme wa siku ya malipo, Mwenyezi Mungu hujibu majjadani abdi, amenitukuza mja wangu kwa utukufu ambao mimi ni mwenyewe hastahiki yoyote yule kusifiwa kwa kumiliki kwamba yeye ni mfalme aliyemiliki siku ya malipo. Hii nusu ya Mwenyezi Mungu peke yake, sifa zake peke yake. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja kwenye sala hiyo, iyyaka na'budu, wewe tu Mwenyezi Mungu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye ambaye tunataka msaada wako, hatuna mwingine sisi. Mambo ambayo yametushinda ni wewe peke yako Mwenyezi Mungu tunataka usaidie. Akisema hivyo Mwenyezi Mungu hujibu minni al-aunu wa minka al-ibada, hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma saala. Mwenyezi Mungu hapa husema minni al-aunu, kwa hakika kutoka kwangu lazima msaada upatikane, wa minka al-ibada, na kutoka kwako mja wangu ibada ni wajibu ufanye ili upate msaada wangu. Li alaika faridhatun, kwa upande wangu mimi juu yako nimekutwika fardhi uzifanye, walaka alayya rizqun, na kwa upande wako juu yangu mimi nimejiwajibishia kukuruzuku wewe, nikusaidie kwa kila hali. Minka alibada wa minni alaunu, kwako wewe itoke ibada na kwangu mimi utatoka msaada lazima. Fanya ibada nikusaidie, hutaki kuniabudu basi na kuacha kama ulivyo. Hadha baini wa baina abdi, sehemu hii imetuhusu sote, baina yangu na mja wangu, haiko huku wala huku, mimi na mja wangu hapa tumehusiana katika iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Wa liabdi ma saala, na mja wangu atalipata aliloliomba kwa Mola wake madhali anaswali kweli. Sehemu iliyobakia ihdina sirata almustaqima, tuongoze Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyooka, sirata alladhina, njia walioifuata watu ambao an'amta alaihim, wewe Mwenyezi Mungu umeneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alaihim, sio ile njia ambayo wameifuata watu walioghadhibikiwa juu yao, wala dhalina, wala ile njia ambayo wameifuata wapotevu. Sisi Mwenyezi Mungu usitupeleke huko. Haya maneno akiyasema mja kwenye sala, basi Mwenyezi Mungu huwa anajibu hadha liabdi, nusu hii ni nusu ya mja wangu, wa liabdi ma saala, na mja wangu atayapata aliyoyaomba. Riyadhatu abdanin, hupatikana zoezi zuri sana la kiwiliwili, na mwenye kusali anakwenda mpaka miaka 80 90, utamkuta still going strong, yuko makini madhubuti kabisa, afya yake anachuana na watoto wadogo wadogo wa miaka 25 ambao washaharibiwa na unga, washaharibiwa na bangi, washaharibiwa na zinaa, washakuwa taabani, nyuso zao zimeharibika, viwiliwili vyao vina nguvu, lakini mwenye kusali katulia kwenye swala miaka na miaka, umri wake miaka 80, unamuona kichwa chote kimewaka mvi kuanzia nywele mpaka ndevu mpaka sharubu, lakini hali yake iko tofauti kubwa kabisa baina yake na kijana, kwa sababu ndani ya sala huwa anapata zoezi zima la kiungo, sio madhumuni zoezi, lakini faida inapatikana kwa yale matendo yanayofanywa kwenye sala, kule kuinama na kuweka mgongo katika staili ile ya rukuu, basi kuna skurubu na nati kwenye uti wa mgongo huwa zinainama nazo vile vile.
Anaporejea mja kwenye itidali, basi kila kitu hurejea pahala pake baada ya kuondoka mwanzo pahala pake. Ndo Mtume akasema atakapokwenda mtu kwenye itidali baada ya rukuu asisujudu kwanza, hata yauda kullu faqarin, mpaka kirejee kila kiungo chake wakati alipoinama kiliondoka kikenda pengine. Akija kwenye itidali vinakaa pahala pake, viungo vinajipanga uzuri. Halikadhalika kisujudu, mkao ule wa sijida, mbali ya kuwa ni ibada, basi ni zoezi zima la kiwiliwili. Staili ile inamtengeneza mtu kwenye kila kitu, inamtengeneza mtu katika machango, yamtengeneza mtu katika akili yake, yamtengeneza mtu katika mwendo wa damu yake. Halafu vikao baina sajidataini na vikao vya tahiyatu kubwa na ndogo, kwa hakika ni vikao ambavyo ni tabu mwenye kuswali ukamkuta labda amepata tabu kwa choo muda mrefu. Ni tabu kumkuta mwenye kuswali kwa manyonga yake inampa tabu, hichi inampa tabu, kwa sababu anapata zoezi zima la kiwiliwili katika swala, hususan baada ya vipindi vitano. Kama atajinyanyua mtu usingizini usiku wa manane katika thuluthi ya mwisho ya usiku, hususan akifanya hivyo, basi hapo atajionea mwenyewe afya yake Mwenyezi Mungu atavyoifanya na akili yake Mwenyezi Mungu atavyoisafisha. Kama atajiondosha kwa nguvu penye raha zote kitandani, usingizi umemzidi, akasema potelea mbali, audhu billah, japo kwa raka mbili nikapate sasa hivi, atajionea mwenyewe. Kama atafululiza hivyo, ataona Mwenyezi Mungu atampa afya gani, atamsafisha vipi kwenye moyo. Alimradi hii swala ndivyo riyadhatu abdani. Jengine lipatikanalo kwenye sala, wa taharatu adrani, na kusafisha taka zote za madhambi. Swala inamaliza taka zote za madhambi. Anasafika mtu na uchafu wa kiwiliwili, anasafika mtu na taka za madhambi za matendo. Kutawadha kutwa mara tano sio maskhara. Sehemu zenyewe ni nyeti, anakamata kamata vitu mbalimbali na anapeana mikono na watu mbalimbali. Kuna baadhi ya maradhi watu hupeana kwa kupeana mikono tu. Basi mwenye kuswali huwa anasugua sugua viungo vyake, viganja vya mikono, uso wake, vumbi liloingia kwenye macho, pengine ugonjwa wa macho ulikuwa umuenee, lakini kwa ile sababu ya kutawadha kila mara kutwa mara tano, kwa hakika huwa hakibaki kitu katika sehemu ambazo ni muhimu sana kusafishwa kila wakati. Na ndiyo maana Mtume akasema, laula an ashuqa ala ummati, lau kama mimi sioni tabu juu ya umati wangu, la amartuhum bisiwaki, wallahi ningeliwaamrisha umati wangu kusugua meno, maa kulli wudhuin, pamoja na kila udhu. Yani kutwa mara tano mtu akitawadha kwa ajili ya swala, basi awe anapiga mswaki. Unadhania patakaa kitu chochote katika meno yake? Madaktari watafurahi kuona kinywa cha mtu ambaye anaswali na kupiga mswaki kutwa mara tano. Hakuna kuchacha kwenye kinywa, chochote kilichogandaganda na kitoa. Kila mara yeye mdomo wake ni mzuri, na halafu anapata kuzungumza na Mola wake na kinywa chenye usafi ambacho hakina harufu mbovu. Na hata jamii ya binadamu itapenda kuwa naye pamoja, hana harufu mbovu kinywani, tofauti na wale ambao wasioswali. Pengine mswaki anaupiga mara moja tu akiamka asubuhi tu, na hataupiga tena mswaki mpaka asubuhi siku ya pili. Tofauti kubwa kabisa nakuwa na pengine mwingine mara mbili yeye, labda asubuhi na pengine atakoga jioni. Akikoga jioni ana kawaida yake mwenyewe, lazima kinywa kwanza akisafishe pengine, lakini aghlabu pengine mtu mswaki asubuhi mpaka asubuhi, na wengine hata asubuhi vile vile hawahi, anakimbilia harakati za kidunia hata asubuhi vile vile. Huo uso unapuuliwa kidogo tu basi, kiasi cha kuondosha ile takataka kidogo tu basi, mbio mtu anakimbilia dunia, hata mswaki hakuwa kuupiga. Lakini mwenye kuswali anakuwa na jambo jingine, taharatu adranin, usafi wa taka zote, kuanzia za kiwiliwili na taka za madhambi zinamalizika kwenye swala. Ndio Mtume akapiga mfano mwenye kuswali mara tano, mfano wake kama kwenye mlango wake nje pale pana mto, anakoga kutwa mara tano. Akauliza Mtume, kitabaki chochote katika mwili wake? Hakitobaki kitu. Ina maana madhambi pia yanamalizika kwa swala. Swala hii kuswali kipindi mpaka kipindi, kafaratu lima bainahuma.
Kipindi cha dhuhuri mpaka alasiri, kama kuna mtelezo umepita pale baina dhuhuri na asiri, basi ni kafara, anasifutiwa mtu dhambi zake. Wa taharatu adrani, pia watahadhibu wijidanin. Katika faida ya swala vile vile ni kuilea nafsi. Nafsi ni chombo ambacho kama mtoto mdogo, wa nafsu katifli, anasema mshairi, nafsi kama mtoto mchanga, in tuhmilha, kama utaiwachia nafsi na umwachie mtoto mchanga, kumwachia chuchu, wallahi la shaba fi ridai, angeota mvi katika chuchu aondoke pale, isipokuwa mama yake baada ya miaka miwili anamkazania kwamba leo namwachisha kunyonya, aidha atampeleka huko kwa bibi yake kutwa nzima ile chuchu asiipate, siku ya pili yake haipati, tahamaki siku ya tatu atakimpa itaki tena, kesha iona mbaya. Kama hukutumia ukatili huo, basi mpaka miaka 4 mtoto anataka kunyonya kifuani kwa mama yake, miaka 5, miaka 6, hata kuendelea tu, kwa sababu ni nafsi, na nafsi kama mtoto mchanga, kadiri ya vile unavyoelea ndivyo inavyokuwa vile vile. Ukiifanya nafsi shujaa itakuwa shujaa, ukiendekeza nafsi kuwa ni moga itakuwa moga. Nafsi ikisema inaweza itaweza, na nafsi ukiambia wewe huwezi, basi haiwezi kweli. Ndio nafsi ilivyo. Kwa hivyo swala huwa inailea nafsi ile katika malezi mazuri sana, kuipeleka kwa Mola wake, kuzungumza naye Mola wake, kulazimisha wakati, kutunza wakati. Kila wakati nafsi unaizoesha na kuilea kwamba sasa umefika wakati wa sala, twende msikitini tena. Unaibeba nafsi, unaichukua kwa nguvu, ikipenda isipende. Wakati mwingine imechoka, njaa kali sana, wakati mwingine usingizi mwingi, unaipeleka tu wewe. Na wakati mwingine nafsi yataka unafanya uvivu uvivu kwa vijinyunyu vidogo vidogo vya mvua, unaiambia alfajiri utatoka, utatoka, tutakwenda msikitini, twende tu msikitini, hapana kupumzika. Basi nafsi unailea, unaipeleka katika mambo muhimu. Yashibu alaiha, huota mvi juu ya swala hiyo, aljiwara, kuanzia watu wazima, walwildanu, na mpaka watu wadogo wanakulia kwenye ibada mle mpaka wakaota mvi kwenye ibada ya swala. Ashabuha, watu wanaoswali, humu sabiruna, utawakuta daima ni wenye kusubiri, hawamjiki moyo upesi. Kwa kila msukosuko unaowakuta, utawakuta wenye kuswali wanasubiri sana. Na asiyekuwa na swala au asiyejua thamani ya swala, akawa anaswali kuondoa ondoa njiani, akawa anaswali wa idha qamu ila salata qamu kusala, na wakisimama kwenye swala wakawa wanasema kwa uvivu. Ama kwa hakika msiba mdogo tu, kishindo kidogo tu hakiwezi kabisa, kinamfanya ashirikishe, kinamfanya avunjike moyo, kinamfanya akate tamaa kabisa. Lakini mwenye kusali huwa nafsi yake inakuwa kila siku anapeka kwa Mwenyezi Mungu, basi huwa haivunjiki moyo nafsi hiyo. Ashabuha, watu wenye kusali, humu sabiruna, hao utawakuta ndio wenye kusubiri. Walmuthabiruna, na daima utawakuta ni wenye kuendelea kwa bidii katika kila shughuli wapewayo duniani. Kama utamuajiri kazi mwenye kusali, madhali katoa heshima kwa Mola wake kwenye sala, unampima anavyosali, unampima anavyosimama, unampima anavyokaa tumaanina kwenye sala, basi unasema kwa uhakika pale, kwa hakika uaminifu pia upo. Maana hadonoi, haibi kwenye sala, anatumia uadilifu mkubwa. Basi huyo usiogope, wewe mwajiri, na utaona hadhi yake kwenye kazi utakayompa, ataheshimu mali yako. Mwenye sala, sala itampelekea huko. Walmuthabiruna, na wenye kusali utakuta daima ni wenye kuendeleza mambo yao kwa bidii, kwa bidii, hawaondoi njiani, kwa sababu sala iliwalea kuto kuondoa njiani jambo lake. Mtu alifanya kwa vizuri sana, basi amezoea jambo lile. Ukimpa kupaka rangi atakupakia vizuri sana, hakuondoi njiani. Kama ni fundi makenika, umempa chombo chako akifanyie service, wallahi anakifanya kama chake, anakionea huruma. Na kuna baadhi ya mambo huyatafuta maksudi mle, hichi kizuri, hichi kizuri, ukifika nakwambia hii toa, hii toa, hii badilisha. Kwa sababu nini? Kalelewa na swala. Lakini ukimpelekea sio swali, Pengine anataka kukuibia, ndani yake mna chombo kizuri, akitoe amuuzie mwingine, kwa sababu hana mafunzo ya swala, hana uaminifu, si mtu, si binadamu. Hii ndiyo swala ambayo inazuia mpaka damu ya mtu isimwagike. Ni kitu gani swala? Ni hilo swala. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa nini ibada hii Mwenyezi Mungu akaiweka mwanzo kabisa? Fa intabu, hata kama mushrikina wameua Waislamu miaka na miaka, wamevunja ahadi, wamefanya kila aina uovu, Mwenyezi Mungu anasema fa intabu, kama wametubia, halafu baada ya kutubia, yani kama wamesilimu, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala. Mwanzo kaika hivyo kwanza, halafu akaweka na usafi wa mali, wa atau zakata, na wakatoa zaka. Na kwambieni waja wangu mlio Waislamu, wakubalini kwamba ni Waislamu, msimkasema kaslimu kwa uongo, msimkasema huyu si kweli, msimkasema kaua sana. Hapana, fa ikhwanukum fi din, wameshakuwa ndugu zenu katika dini, mkitaka msitake. Sahauni yote yaliyopita nyuma. Madhali mtu kipaji chake kinakwenda kwenye ardhi, sasa anaswali, msijali kama yeye anafanya kweli au uongo. Akiwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu atauthibitisha ukweli, na kama atakuwa ni muongo, Mwenyezi Mungu atautoa nje uko uongo wake. Lakini hichi kitendo tu cha kuswali, basi tayari mtu ameshaingia kwenye amani, ameshataka amani kwa Mola wake, na mpeni amani vile vile. Kwa hivyo ashabuha, watu wake hiyo sala, yani wenye kusali, humu sabiruna, utawakuta ndio wenye kusubiri, walmuthabiruna, na ndio wenye kuendeleza mambo kwa bidii. Wa ala alwajibi, na katika jambo lolote la lazima, humul qadiruna, wanaweza kutekeleza wajibu wowote kwa kule kuswali. Na mwingine asiyeswali, basi kuna wajibati nyingine huwa zinawashinda kwa sababu hawakuzilea nafsi kwenye swala. Swala jambo kubwa sana, manake unaivuruga nafsi, unaiponda ponda, unailazimisha kufanya mambo ambayo hayamkiniki yakayomkinika yakawa rahisi. Audatuhum, utakuta wenye kuswali dasturi yao albakuru, kufika mapema kwenye kila jambo la wakati. Wenye kuswali kuna number 1, na wasioswali inakuwa tabu ukimwalika pahala kufika kwa wakati, tabu sana. Maana swala ilimzoesha, swala ilimlea mtu mpaka ikawa anachunga wakati. Sasa hivi siku hizi adhuhuri inaingia time kadha, basi huna la kumwambia, keshafika mapema, pengine kabla ya adhana keshafika, anajitayarisha kwa ajili ya swala. Swala imemzoesha mtu kufika mapema. Audatuhum, dasturi zao wenye kuswali, albakuru, ni kufika mapema kwenye kila jambo. Hutomwambia na kualika shughuli na karamu itafanyiwa baada ya mshuko wa dhuhuri, hatokujia saa 8 saa 9 akakushangaza, nimfanyeje huyu na anatoka mbali, akawa nakutaabisha, na ilhali karamu ishakwisha, anakujia mtu saa 10. Hafanyi hivyo mwenye kusali. Mwenye kusali kweli kweli hafanyi hivyo. Ukimpa time lazima anaweka ile ya Kiingereza hasa ya dakika 10 au robo saa nyuma. Ule wakati ukifika, yeye yupo tayari pale pahala. Haiwezi kuwa wakati ule ufika saa 4, njoo saa 4 ikawa yeye yuko njiani saa 4. La, anakuwa ni mtekelezaji wa wakati. Kwa hivyo audatuhum, hii swala kama si kichwa cha ibada, basi imewafundisha watu mpaka kufika mapema katika mambo yao. Hayaharibiki mambo yao wenye kusali. Audatuhum albakuru wa huwa, na zaidi ya hapo basi hiyo swala Mwenyezi Mungu ameiweka miftahu babi rizqi, ni funguo za mlango wa riziki, ziko hapo kwenye swala. Mambo kama yatakuwa magumu, yamefungwa fungwa, hayendi vizuri, wallahi inuka usali kila mara. Wewe swali sunna tu usiku, swali sunna mchana, swali dhuha, utashtukia umefungua mlango wa riziki. Swala ni miftah babi riziki.
Swala ni ufunguo wa mlango ambao riziki iko ndani. Basi cha kufungulia pale pahala papitiki, ule mlango umewekewa loki za kila aina, huwezi kuufungua hata ukawa na mastaki gani ufungui, labda uwe na swala. Haufunguki hata kwa mastaki gani, labda ufunguo wake ni swala. Iko huko ndiko iliko riziki ndani, unafungulia swala. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa'mur ahlaka bis-salati, amrisha watu wako wa nyumbani kusali. Usikubali kuna mtu hakendi kipaji chake katika ardhi, yani hasali. Waamur ahlaka bisalah, waamrisha watu wako nyumbani kusali. Wastabir alaiha, na wewe mwenyewe ushikamane nalo jambo hilo. Kama utafanya hivyo, nyumba nzima mnaswali na wewe mwenyewe umo kwenye swala, basi tunakwambia la nasaluka rizqa, sisi hatutokuuliza uliza habari ya riziki. Riziki tuachie sisi, tutaipeleka nyumbani kwako kiajabu ajabu, min haithu la tahtasib, katika hali ambayo wewe hudhanii kabisa. Tutaichunga kokote tokako, ikiwa London, ikiwa Amerika, ikiwa wapi, tutaichunga kwa spidi kubwa, lazima ikufikie, kwa sababu umefungua mlango. La nasaluka rizqa nahnu narzuquk, sisi tunakuruzuku kwa ibada ya sala. Wal aqibatu lilmuttaqin, na siku zote mwisho mwema utawathibitikia wa mchao Mwenyezi Mungu. Tayib, wa huwa, na hiyo ibada ya sala miftahu babi riziki, ni funguo za mlango wa riziki. Wapi riziki iliko? Basi sala itakupa ufunguo kufungulia mlango huo. Na bila ya sala pengine riziki itakuwa ngumu sana kuipata, lakini sala itakupa riziki kuiona na kuingia ndani, kwani katika ibada yenyewe ya sala pale penye kitako baina sajidataini, katika maneno unaomba Mola wako, Mtume kafundisha namuomba rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafu anni warfa'ni. Katika jumla ya mambo unaomba Mwenyezi Mungu baina sajida mbili, unamwambia kitako makini kabisa, umekwenda kwa heshima na adabu kusujudu, umetulia pale ili usujudu tena, unamwambia Mwenyezi Mungu rabbi ighfirli warhamni, Mola wangu nisamehe madhambi yangu na unirehemu, wajburni, na uniunganishie kila lilonikatikia jambo langu liunge, warzuqni, na uniruzuku. Unaiomba riziki ndani ya sala. Tokea hapo, hiyo ibada yenyewe ya sala ni ufunguo wa mlango wa riziki, na ndani ya ibada ya sala Mtume katumia maneno ya kuomba riziki, warzuqni, na uniruzuku, wahadini, na uniongoe Mwenyezi Mungu, mimi ni mjinga, sipajui pa kwenda, sijui hata namna ya kukuabudu, wahadini, na uniongoe, waafini, na uniafu mimi kwa kunisamehe madhambi yangu yote, waafu anni, na vile vile unipe afya, unipe afya na kunisamehe, afini, nipe afya, waafu anni, na unisamehe madhambi yangu. Halafu warfa'ni, na uninyanyue juu, usiniweke chini. Warfa'ni, na ninyanyue juu kwa kunitukuza, niwe binadamu ambaye niko katika hadhi ya juu. Hiyo ndiyo sala. Wa khairu, na ibada ya sala mbali ya kwamba imezuia damu ya mtu isimwagike kwa maana swali, jambo kubwa sana swala. Manake ukimwona mtu anaswali mtukuze, mheshimu, kwani kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Hata kukiona chapata hivi, lakini madhal kimeingia msikitini kina swali, basi kiheshimu, kipe kipaumbele. Na kama ni kitoto kidogodogo hajui anafanya nini, mpe moyo kwa kumpa haiba ya sala, kumpa vijipesa pesa, vijizawadi zawadi, na umwambie hasa kwa ajili ya unaswali, nakupa hii, nakupenda sana kwa ajili ya kuja kwako msikitini kuswali, basi nakupa moyo, endelea hivyo hivyo babangu, endelea hivyo hivyo, na utakuja kuona katika maisha yako baadaye. Wa khairu, na swala ni bora sana, ma yualiju bihi alabdu, ya kitu ambacho atakitumia mja kama ni matibabu, munajati raziki, cha kunong'ona naye yule mwenye kuruzuku. Ni chombo maalum cha kunong'ona na yule mwenye riziki zote anazo yeye. Si ushafungua mlango basi haitoshi bado, pengine riziki unaona ile pale huwezi kuipata, maana ina mwenyewe. Ufunguo ushafungua, unaswali.
Lakini sasa inabidi utumie maneno maalum ya kunong'ona naye huyo mwenye riziki. Basi maneno hayo yamo ndani ya sala, kama pale kumwambia warzuqni wahdini waafini waafu anni. Wa afdalu, na baada ya sala ni jambo bora zaidi, ma yarudhu bihi almakhluqu atawajjuhu ila alkhaliqi, ya kujizoea ya chombo cha kuifanyia mazoezi mja aliyeumbwa katika kuelekea kwa muumbaji wake. Hapana jambo litakalompa mtu uzoefu wa kumpata Mwenyezi Mungu, kumkabili Mwenyezi Mungu, isipokuwa katika ibada ya sala. Na ndio maana ikawekwa ya pili baada ya imani. Nguzo ya pili ni kuswali. Undur jalala aljam'i, ukitaka kufaidi bwana kwenye sala, angalia utukufu wa mkusanyiko wa watu waliokusanyika pamoja. Kabila zao ni mbalimbali, rangi zao ni mbalimbali, na wanatoka mahala mbalimbali, mitaa mbalimbali. Hata kule kujuana pengine wameonana pale msikitini, lakini watizame wanapokuwa pamoja, swala itakuonyesha ni kitu gani swala. Undhur jalala aljami, angalia utukufu wa mkusanyiko wa watu. Wataamal atharaha, kisha uzingatie athari gani inapatikana kwenye sala ya jamaa, mkusanyiko ule watu wanakuwa vipi pale fil mujtami, katika watu wanaoishi pamoja. Wa kaifa sawat, na vipi imekuwa sawa alulyata, kwa yule mtu ambaye ni mtukufu yuko juu, wa raia, kalingana na raia yake na raia wake pale wako sawa sawa, mfalme, raisi, waziri na nani na nani, wakiingia msikitini wamekuwa sawa sawa na watu wengine. Kile cheo chake wakati ule pale imebidi basi hata askari naye vile vile kofia yake pale, crown yake anaitoa kwanza na ika pembeni, anaswali sasa, na makoti yake alionayo na tepe zake begani. Sasa itabidi afanye mambo wanaoyafanya ambao ni raia, si askari. Na silaha yake sasa itabidi ike pembeni na hivi na hivi. Sasa anaswali sasa, mabuti yake yale mazito mazito ayavue kwanza, akatawadhe, aje mbele za watu pale miguu chini. Sasa anaswali sasa. Tizama swala ilivyoweka baina mtukufu na wa chini walivyokuwa sawasawa kwenye safu wote. Masatil ardha aljibahu, vimegusa ardhi vipaji vya uso, si jambo la maskhara. Masatil ardha aljibahu, vimegusa ardhi vipaji vya uso. Fannasu akufaun, basi watu utaona kama ni kufu moja pale, kumbe ni watu mbalimbali, kila mmoja pale na wadhifa wake, huyu mmoja waziri, huyu mkurugenzi, huyu rais kamwe, lakini watu wote pale kitu kimoja nakifanya. Viungo saba vimetulia kwenye ardhi pale. Fannasu akufaun, watu wote ni kufu moja. Wa ashbahun, na wameshabihiana mstari wao sawasawa, na wamekaa kwenye sasa, wanangoja amri ya imam atakapotoa Allahu akbar, ndo na wote watainuka. Hathubutu mtu kutangulia pale kumtangulia imamu. Heshima yake ibada ya sala imewafundisha mpaka discipline, adabu ya kumtii mwenye kusalisha, hata kama anayesalishwa anaweza kutoa amri tu, huyu muweni na akauawa, lakini wakati ule itabidi amri kwa kwake huyo mwenye kutoa amri ya kuuawa, amri kwa kwake sasa, na huyo mwenye kutoa amri ya kuua basi sasa itabidi atii amri ya imamu yule ndogo sana. Arraiyatu walulatu, raia na watawala, sawaun fi atabatillahi, wako sawa sawa katika kizingiti cha Mwenyezi Mungu. Si kama huyu atatangulia mbele, huyu afanye hivi, wako sawa sawa. Lam yarfa almutaqaddim, hakunyanyuka alitangulia mbele, taqaddumuhu, kutangulia kwake mbele, walam yadaa almutaakhir, na wala haikumweka nyuma mwenye kuchelewa, taakharuhu, kuchelewa kwake. Alkullu amama Allahi, wote viumbe mbele ya Mwenyezi Mungu, kaasnani almushti, kama meno ya kitana. Meno ya kitana yako sawa sawa, yamejipanga. Basi na binadamu pale utafikiri ni meno ya vitana, wanainama sawa sawa, wanainuka sawa sawa, wanasujudu sawa sawa. Hii ndiyo sala inavyofanya. Ndiyo maana hapa Mwenyezi Mungu akasema fa in tabu, kama wametubia watu, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi dini, wameshakuwa ndugu zenu katika dini.
Na tunaeleza haya, wanufassilu alayati, tunapambanua aya za Qur'ani waziwazi, liqaumin ya'lamuna, ili ziwapatie faida watu wanaojua. Anasema haupatikani hata ujuano, kujua na watu kuliko bora zaidi kuliko pale walipojua na watu fil masajidi, ndani ya misikiti, liiqamati salawati, kwa ajili ya kutekeleza sala, wa adai sadakati, na kutekeleza sadaka za zaka, wa bimuwasati alghaniyi lilfaqiri, kwa kumwonea huruma tajiri, kumwonea huruma aliyekuwa fakiri. Swala itawafanya hivyo na zaka inawafanya hivyo. Wa hadhihi almaziyatu ad-dunyawiyatu, na kwa hakika mazuri haya, wa hadhihi almaziyatu ad-dunyawiyatu, mazuri haya ya kidunia, kanu, walikuwa mushrikina na watu wengine mbalimbali, mahrumina minha, wamekoseshwa, wamezuiliwa haya, hawanayo wao, wanaishi kijinga, wanaishi kinyama, kiharamia, kuoneana, mwenye nguvu anamla mnyonge. Lakini walipokuja wakaingia katika Uislamu, walishuhudia utu na binadamu namna gani anavyotukuzwa. Idh kana ba'dhum, hapo mwanzo walikuwa baadhi yao hirban li ba'dhin, wakipigana vita kwa baadhi ya wengine, illa ma kana min ahdin, labda kama watamuheshimu yule ambaye wamefungana ahadi naye, au jiwarin, au kama mtu labda jirani yake tu. Wanufassilu alayati liqaumin ya'lamuna, ay wa inna nubayinu, na hakika sisi tunabainisha huja.